Uhusiano wa kirafiki na ushirikiano. Baada ya kufanyika kwa mkutano wa Asia na Afrika kwa Bandung, Indonesia mwaka 1955, nchi kadhaa za Asia na Afrika zilianzisha uhusiano wa kibalozi na China. Ilipofika mwaka 1956, nchi 25 duniani ziliwekeana uhusiano wa kibalozi na China. Kuanzia mwishoni mwa miaka ya 50 hadi mwishoni mwa miaka ya 60 ya karne iliyopita, kwa nyakati tofauti, China na nchi za Guinea, Ghana, Mali, Kongo na Tanzania zilisaini mikataba ya urafiki na mikataba ya ushirikiano wa kiuchumi na kiteknolojia, ambapo China iliunga mkono mapambano ya kujipatia uhuru yaliyofanywa na Angola, Guinea Bissau, Msumbiji, Zimbabwe na Namibia, kuunga mkono mapambano yaliyofanywa na wananchi wa Afrika Kusini kupinga ubaguzi wa rangi na walowezi.
Habari za jioni, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba tuendelee kusubiri kwa dakika chache wakati tukisubiri mgeni rasmi.
Mtazamaji wa TBC1, tumsikilize MC ambaye yuko katika ukumbi huu wa maktaba hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kusikiliza kile ambacho kinaendelea ndani ya ukumbi huu kusherehekea miaka 55 ya uhusiano wa kidiplomasia baina ya Tanzania na China. Karibu mtazamaji wa TBC. Na mtazamaji wa TBC1, bado tuko tunaendelea na matangazo haya ya moja kwa moja.
Wakati tukiendelea kusubiri, naomba nipitishe katika ratiba ya usiku wa leo.
China ilitatua masuala ya mipaka iliyobaki katika historia kati yake na Myanmar, Nepal, Mongolia na Afghanistan na kusaini mikataba ya mipaka.
Siku ya leo tunaadhimisha miaka 55
China na Pakistan zilisaini mkataba wa mipaka kati ya sehemu ya Xinjiang ya China na sehemu ambayo ulinzi wake halisi unadhibitiwa na Pakistani.
Tanzania Taifa, kwaya kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
China na Indonesia
Baada ya hapo, hotuba kutoka kwa
zilitatua suala la kuhusu Wachina wenye uraia wa nchi mbili wanaoishi nchini Indonesia. Ilipofika mwaka 1969, nchi zilizowekeana na China uhusiano wa kibalozi zilifikia 50.
Rais wa Jamhuri ya Muungano na hotuba hiyo itafuatiwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako,
Mwezi Oktoba mwaka 1971, chini ya uungaji mkono wa nchi nyingi zinazoendelea, Baraza Kuu la 26 la Umoja wa Mataifa lilipitisha azimio la namba 2758 kwa kura nyingi za ndio kurudisha haki zote halali za Jamhuri ya Watu wa China katika Umoja wa Mataifa na kumwondoa mara moja mwakilishi wa kundi la chama cha Kuomintang kutoka Umoja wa Mataifa na mashirika yote ya umoja huo.
na Teknolojia Tanzania. Sherehe zetu za leo zitahitimishwa kwa maonyesho kutoka katika vikundi viwili vya Tanzania na China. Na baada ya hapo sherehe zetu zitakuwa zime. Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, I was just taking you through the program while we are waiting for the guest of honor to arrive.
Tangu hapo China ikaanzisha uhusiano wa kibalozi na nchi nyingi kabisa na Magharibi na kufungua ukurasa mpya wa mambo ya kidiplomasia.
The program today was expected to start at 7 and finish at 9.
Mtazamaji wa TBC1, ni sherehe za miaka 55 ya uhusiano wa kidiplomasia baina ya Tanzania na China.
And upon arrival of the guest of honor, we'll have the national anthems of both countries, Tanzania and China, which will be followed by remarks from Her Excellency Wang Ke, Ambassador of the People's Republic of China to Tanzania, then followed by the remarks by the guest of honor of this event this evening.
Tuko katika ukumbi wa maktaba mpya hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tusikilize kile ambacho kinaendelea ukumbini hivi sasa.
The guest of honor will be Professor Joyce Ndalichako, who is the Minister for Education, Science and Technology of the United Republic of Tanzania. Thereafter, our event will be finalized, our occasion this evening will be finalized by a cultural performance from two cultural groups, one from Tanzania and the other one from China.
Mtazamaji wa TBC1, bado tuko katika shughuli hii ya uhusiano baina ya China na Tanzania wa kidiplomasia. Uhusiano baina ya China na Tanzania umeleta maendeleo Ya muda mrefu yenye afya na ya kasi tangu kuanzishwa kwa uhusiano wa kidiplomasia baina ya mataifa haya mawili. China ilianzisha uhusiano wa kidiplomasia na Tanganyika Disemba 9, 1961 na Zanzibar Disemba 11, 1963. Wakati Tanganyika na Zanzibar zilipoungana na kuwa Tanzania Aprili 26, 1964, ilikuwa ni suala moja kwa moja kwa China kuendeleza uhusiano wa kidiplomasia na Tanzania. China iliamua kuifanya siku ya Muungano kuwa tarehe rasmi ya kuundwa kwa uhusiano wa kidiplomasia kati ya China na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hao ni wawakilishi wa wadau wa mahusiano baina ya China na Tanzania. Mtazamaji wa TBC1, Tanzania na China ina uhusiano wa karibu na kirafiki mno ambao ulianzishwa na viongozi wa mataifa haya mawili katika vizazi vya zamani. Marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na marehemu mwenyekiti Mao Zedong, uhusiano ambao umeendelezwa hadi hii leo.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, the guest of honor is now arriving in the theater hall.
Rasmi ameshawasili katika ukumbi huu. Mgeni rasmi ni Waziri wa Elimu Profesa Ndalichako ameshawasili katika ukumbi huu. Mtazamaji wa TBC1, Tanzania na China ina uhusiano wa karibu na kirafiki mno ambao ulianzishwa na viongozi wa mataifa haya mawili katika vizazi vya zamani.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba tuanze shughuli yetu.
Na mtazamaji wa TBC1, sasa shughuli rasmi inaanza baada ya mgeni rasmi kuwasili katika ukumbi huu wa maktaba mpya.
Naomba tuanze shughuli yetu kwa kusimama kwa ajili ya nyimbo za taifa za mataifa yetu mawili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Watu wa China.
Na sasa hivi kinachofuata ni kuimbwa kwa nyimbo za mataifa haya mawili kama ambavyo MC wa shughuli hii alivyotangaza. Tusikilize nyimbo za mataifa haya mawili.
Sana kwaya, tunashukuru sana kwaya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kuweza kutumbuiza na kuweza kuimba nyimbo za taifa za mataifa yetu mawili.
Na mtazamaji wa TBC1, ni kwaya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kushirikiana na wa China wakiimba nyimbo za mataifa haya mawili, Tanzania na China.
Honorable Professor Joyce Ndalichako,
Mtazamaji wa TBC1, ni sherehe za miaka hamsini na mitano ya uhusiano wa kidiplomasia baina ya Tanzania na China.
the Minister for Education, Science and Technology, and the guest of honor this evening. Her Excellency Wang Ke, Ambassador of the People's Republic of China to Tanzania.
Kati ya Tanzania na China umekuza ushirikiano wa kiuchumi na kibiashara, ikiwa ni pamoja na kufaidisha Wachina wanaofanya kazi na biashara nchini Tanzania pamoja na Watanzania nao wanaofanya biashara nchini China.
Honorable Ministers and Deputy Ministers from the Government of the United Republic of Tanzania and the Revolutionary Government of Zanzibar present here today.
Mtazamaji wa TBC1, tumsikilize MC wa shughuli hii.
Permanent Secretaries from both governments of the United Republic of Tanzania and the Revolutionary Government of Zanzibar. His Excellency Dr. Ahmada Faki, Ambassador of Comoros and Dean of the Diplomatic Corps. Excellencies, Ambassadors, High Commissioners, representatives and heads of different international organizations, regional commissioners, heads of government departments and institutions, retired ambassadors, those who served in China. We are graced today by the presence of Honorable Job Lusinde. We call him the last man standing. He's the only remaining minister from the first cabinet of Tanganyika. Karibu sana. Dr. Bashiru Ally, Secretary General of Chama Cha Mapinduzi, the ruling party, government officials and officials from the Embassy of the People's Republic of China, representatives from the private sector, journalists from various media houses present here today, the Chinese community and experts, distinguished guests, ladies and gentlemen, a very good evening to you all. On behalf of the government of the United Republic of Tanzania and the government of the People's Republic of China, we would like to welcome you all to this very, very special occasion in celebrating the 55th anniversary of the establishment of diplomatic relations between the United Republic of Tanzania and the People's Republic of China. Ushirikiano wa kidiplomasia kati ya Tanzania na China ulianza rasmi miaka 55 iliyopita. Tangu kuanzishwa kwake, ushirikiano huu umekuwa ukikua na kuimarika siku hadi siku. Na ushirikiano huu umesambaa katika maeneo mbalimbali ya kisiasa, kijamii, kiuchumi, kitamaduni, kidiplomasia, kitalii na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Balozi Wang Ke, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Ushirikiano kati ya Tanzania na China umeleta mafanikio mengi makubwa na mifano ni mingi. Baadhi ya hiyo mifano ni miaka ya 60, China ilisaidia jitihada za ujenzi wa reli ya ukombozi, yani TAZARA. Ilisaidia katika jitihada za nchi za kusini mwa Afrika kupata uhuru wao. China pia imesaidia katika mapinduzi ya ujenzi wa viwanda kama vile kiwanda cha Urafiki, kiwanda cha sukari Zanzibar, na ujenzi wa kituo cha kisasa cha kimataifa cha ukumbi wa mkutano wa Julius Nyerere, ujenzi wa uwanja wa taifa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa mgeni rasmi, mabibi na mabwana, hata hapa tulipo hii leo ni mfano tosha wa ushirikiano mzuri kati ya Tanzania na China.
Nafikiri kwa wengi ambao ilikuwa ni mara ya kwanza kufika, tumeona jinsi gani jengo hili la maktaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam lilivyojengwa kwa kisasa katika Afrika Mashariki na Kati. Mifano yote hii ni alama ya ushirikiano mzuri kati ya Tanzania na China. Bila kupoteza muda, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niwapitishe katika ratiba yetu ya leo. Mheshimiwa Wang Ke, balozi wa Jamhuri ya Watu wa China, atakaribishwa kutoa hotuba yake fupi, na baada ya hapo baada ya hotuba ya Mheshimiwa balozi itafuata na hotuba kutoka kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Sherehe yetu siku ya leo itahitimishwa na maonyesho ya ngoma za kitamaduni kutoka vikundi vya sanaa vya Tanzania na China. Kutoka Tanzania kutakuwa kuna kikundi kutoka Dar es Salaam kinaitwa Nimojo, na kutoka China kuna kikundi kinatokea jiji la Shenzhen, inaitwa Shenzhen Art Group. Tumearifiwa kwamba kikundi hichi kimekuja maalum kwa ajili ya kutumbuiza siku hii ya leo. Baada ya ngoma hizo kutakuwa na picha ya pamoja kwa ajili ya ukumbusho wa siku hii ya leo. Without any further delay, may I now take this opportunity to invite Her Excellency Wang Ke, Ambassador of the People's Republic of China, to deliver her speech, which will be followed by the speech from the guest of honor. Welcome, Your Excellency.
Honorable Professor Joyce Ndalichako, Minister of Education, Science and Technology. Honorable Cabinet Ministers, Deputy Ministers, Ministers from the Revolutionary Government of Zanzibar, Honorable former Minister of Transport, Dr. Lusinde, the former Ambassador to China, Honorable Dr. Bashiru Ally, Secretary General of Chama Cha Mapinduzi, Honorable Lieutenant General Jacob Hassan Mohammed, Chief of Staff of Tanzania People's Defense Force, my colleagues from the Diplomatic Corps, teachers, students from University of Dar es Salaam, my dear compatriots, distinguished guests, ladies and gentlemen, a very good morning. Oh, sorry, a very good evening. A very good evening. Habari za jioni. 大家晚上好. Tonight, we gather here to celebrate the 55th anniversary of the establishment of diplomatic relations between China and Tanzania. This event is co-organized by the Chinese Embassy and the Tanzania Ministry of Foreign Affairs. First of all, on behalf of the Chinese Embassy, I would like to extend our warm welcome to all of you. Karibuni sana. I would also like to take this opportunity to express my sincere gratitude to you and through you to all the friends that have dedicated themselves to the China-Tanzania friendship. My special thanks also go to Mr. Qian Qiang and the other members of China Shenzhen Art Troupe who came from far away to join us in this celebration, and Tanzania singers and dancers who are going to give us a performance tonight. On this very important and auspicious occasion, the State Councillor and Foreign Minister of China, Ms. Honorable Wang Yi, and Minister for Foreign Affairs, Eastern African Cooperation of the United Republic of Tanzania, exchanged a letter of congratulations. Now please allow me to read the letter from Her Honorable Mr. Minister Wang Yi.
Honorable Professor Palamagamba Kabudi, Minister for Foreign Affairs and Eastern African Cooperation, United Republic of Tanzania, Dodoma. Your Honorable Minister, on occasion of the 55th anniversary of the establishment of diplomatic relations between the People's Republic of China and the United Republic of Tanzania, I wish to extend your Honorable my warm congratulations and good wishes. China and Tanzania have enjoyed long-term traditional friendship forged by leaders of the older generation of our two countries. China-Tanzania friendship has withstood the test of changing international circumstances and has demonstrated new validity and vigor in a new era. Recent years have witnessed steady development of our bilateral relations and fruitful cooperation in various fields, which have brought tangible results, tangible benefits to the peoples of our two countries. I'm ready to work with your Honorable, seizing the opportunity of jointly implementing the Belt and Road Initiative and outcomes of the summit, Beijing Summit of the Forum of China-Africa Cooperation, to promote further development of the mutual beneficial cooperation between our two sides and better benefit the peoples of both countries. Wang Yi, State Councillor and Minister for Foreign Affairs, the People's Republic of China, Beijing, April 20th, 2019. Ladies and gentlemen, it was on 26th of April, 1964, the first Union Day of Tanzania, the People's Republic of China established diplomatic ties with the United Republic of Tanzania, which made China among the first group of countries establishing diplomatic relations with Tanzania. Since then, the destinies of our two countries has been closely intertwined. Hand in hand, shoulder to shoulder, we have gone through an extraordinary 55 years. In 2013, Chinese President His Excellency Xi Jinping made his maiden foreign trip. He came to Africa, and Tanzania was his first stop of state visit. It was in Tanzania that the President Xi Jinping proposed the principle of sincerity, real results, amity, and good faith, and the principle of pursuing the greater good and shared interests in developing relations with Africa. The concepts have been further defined as China's guiding principles in its relations with developing countries. These demonstrate that China-Tanzania relations are special and exemplary, not only in China-Africa relations, but in South-South cooperation. During the past 55 years, China and Tanzania enjoyed rock-solid political trust. At this very moment, we are holding the most memories of the founding fathers and visionary leaders of our two countries. Chairman Mao Zedong, Premier Zhou Enlai, President Mwalimu Julius Nyerere, President of Zanzibar Abeid Karume, and others, who established and nurtured China-Tanzania friendship and solidarity. We are proud that China helped Tanzania train freedom fighters, provided a large number of financial and technical assistance, and through Tanzania supported the national liberation movement in southern African countries. China never forget that in 1965, despite of strong external pressures, Tanzania, as the first country in Eastern and Southern Africa, Signed the Treaty of Friendship with China. Tanzania also firmly supported the People's Republic of China to restore China's lawful seat in the United Nations. Recent years have witnessed the continuous deepening of strategic trust between our two countries, increasingly close bilateral communications at various fields, including national and local government, political parties, as well as legislative bodies. Frequent exchanges on experiences of governance and mutual support on issues of each other's core interest and major concerns. During the past 55 years, China and Tanzania developed pragmatic cooperation with rich achievements in multiple forms, including aid, trade, investment, financing, and contract, and in wide range of sectors such as infrastructure, industry, agriculture, and mining, etc. China has been the largest trading partner of Tanzania for 3 consecutive years. In 2018, our bilateral trade volume reached $4 billion US. Moreover, China is the largest foreign investor in Tanzania, with a total investment of $7 billion US and over 700 investment projects which have created about 150,000 direct local jobs. Through concerted efforts by China and Tanzania, we proudly made many projects the largest or the first in Tanzania or even in Africa. For instance, Tanzania-Zambia Railway Tazara remains one of China's largest foreign aid projects. The Nyerere Bridge is the first cable-stayed sea crossing bridge in East Africa. This Dar es Salaam University Library is the largest China-aided library in Africa. The National ICT Broadband Backbone Project is the first national ICT, is the first national information highway in Tanzania. And the Ubungo Overpass in Dar es Salaam, which is the construction is underway, is going to be the first multi-level and multi-span interchange in Tanzania. The past 55 years have also witnessed China continuously sending medical teams, military and agriculture experts to Tanzania, support the national development and the improvement of people's livelihood in Tanzania. During the past 55 years, China-Tanzania maintained active people-to-people exchanges with the expansion of cooperation in education, culture, and health, as well as the interactions between non-government organizations, think tanks, and the media, deepening the mutual understanding and friendship between our two peoples. By far, China has offered more than 1,700 government scholarships and over 6,000 training opportunities to Tanzania. China is becoming a major destination for young Tanzanians to pursue their higher education. We organized the celebration of Chinese Lunar New Year in Tanzania for 10 years in a row, and the Tanzania International Martial Arts Competition for 6 consecutive years, both of which have enriched the culture and sporting life of the local people. Meanwhile, the rich natural landscape and unique cultural feature in Tanzania are favored by a large number of Chinese people. More and more Chinese have listed Tanzania as their destination in their traveling plan. A large Chinese group tour to Tanzania titled Tour Africa, the New Horizon Is about to be launched. We are also pleased to see that many people, many Chinese people who are living and working in Tanzania and Tanzanians in China are trying to adapt to local society and contributing to the economic development in the hosting countries. To commemorate the 55th anniversary, the Chinese Embassy and the Ministry of Foreign Affairs of Tanzania co-produced a photographic book. A photographic book is by your side in the paper handbag. Actually, we recording each and every important historical moment reflecting our strong and fruitful relations over the past 55 years. Ladies and gentlemen, when looking back the past 55 years, there are three main reasons that can be summarized for the achievement in China-Tanzania relations. Firstly, China and Tanzania insist on mutual respect and equal treatment by regarding the other as its honest, reliable, and trustworthy friend. In face of some differences, our two countries can conduct friendly negotiation and reach mutual understanding and mutual accommodation without imposing one's will on the other or interfering the other's internal affairs. Secondly, China and Tanzania insist on pursuing common interest and putting friendship first in our cooperation and trying to turn the advantage in mutual political trust into pragmatic results of our cooperation. Thirdly, China and Tanzania insist on cooperation of win-win outcome and common development by committing ourselves to facilitating the inclusive and sustainable development of our two countries without pursuing unilateral profits or sacrificing the other's benefits. These are a very precious spirit jointly fostered by generations of Chinese and Tanzanian people and will continue to be the fundamental principles that we follow for a brighter future for China-Tanzania relations. As a Chinese proverb says, distance tests a horse's strength, time reviews a person's character. Tanzania also say, akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki. Years of devotion from leaders and peoples of both countries culminate this extraordinary China-Tanzania friendship. Let's cherish it and make more and work more closely to ensure the future of our relations and cooperation more robust and fruitful. We should increase high-level visits, enhance policy dialogue and synergy of our development strategies, continue to support each other in safeguarding sovereignty, security, development, and other core interests, conduct more exchanges in exchange of experiences of governance and development so as to consolidate the political pillar in China-Tanzania relations. We should seize the opportunity of implementing the outcome of Beijing FOCAC Summit 2018 and the Belt and Road Initiative to promote win-win cooperation. From tomorrow to 27th of April, the second Belt and Road Forum for International Cooperation will be held in Beijing. Some 5,000 participants from more than 150 countries and 90 international organizations have confirmed their attendance.
Former President of Tanzania, Jakaya, His Excellency Jakaya Kikwete, and Minister for Transport, Work and Communication, Honorable Engineer Isaac Kamwelwe, are currently in Beijing to attend the forum. We are confident that more beneficial results will be achieved in China-Tanzania cooperation in our joint efforts to build the Belt and Road. I'm also happy to announce that Tanzania will participate as the guest of honor at the first China-Africa Economic Trade Expo in June. Tanzania is also invited to set up its country pavilion at the second China International Import Expo this November. The two major economic trade events will provide Tanzania the stage to showcase its products and boost our bilateral trade, particularly Tanzania's export to China. In the meantime, China will continue to encourage Chinese companies to invest in Tanzania and support the economic social development of this country. China and Tanzania should give more impetus to people-to-people exchanges, encouraging interactions between members of all communities of our two countries. We should also give priorities to people's well-being so that people who give the most support for the cooperation will benefit the most from it. Ladies and gentlemen, 5 months ago, during the handover ceremony of this library, His Excellency President John Pombe Magufuli said in his speech that the library is a treasure trove for Tanzanians, that he hoped the university should make every effort to manage and make full use of this library for 100 years and many more years to come. This is not only His Excellency's praise for the bilateral relations between China and Tanzania, but weight of expectations for Tanzania, for young Tanzanians. Tonight, 100, we have the students from the University of Dar es Salaam. We have also some young Chinese. The young generation are the inheritors and the future of the deep-rooted China-Tanzania friendship. China will continue to support education and capacity building in Tanzania. It is my hope that more young people from our two countries will join in and devote to the consolidation of the traditional China-Tanzania friendship. China, Tanzania are standing at another historical threshold. Let us embark on a new journey of comprehensive cooperation to contribute to the welfare of the peoples of our two countries and to the realization of Vision 2025 of Tanzania. Finally, may the all-weather and brotherly relations between China and Tanzania last forever. May all of you health and happiness, and everybody enjoys a wonderful night. Thank you very much. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Balozi kwa hotuba yako hiyo nzuri sana.
Na mtazamaji wa TBC1, ni balozi wa China hapa nchini Tanzania Wang Ke akitoa hotuba yake, lakini mengi aliyozungumza ni kuhusiana na mahusiano ambayo Tanzania na Jamhuri ya Watu wa China imekuwa nayo kwa muda mrefu, mahusiano ambayo yamekuwa na manufaa makubwa kwa pande zote mbili.
Thank you very much, Your Excellency Ambassador Wang Ke, for that very enlightening and reminding us of the foundations that built the relations between Tanzania and China. Kabla sijamkaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda, Waziri Mkuu mstaafu
Amezungumzia mambo mengi ikiwemo ujenzi wa reli ya Tazara, ujenzi wa majengo mbalimbali ambayo miradi ambayo imekuwa ikifanywa na raia wa China ikifanywa hapa nchini kwa manufaa ya Watanzania, na vile vile Watanzania wamenufaika na uhusiano huu kwa kufanya biashara na shughuli mbalimbali kule nchini China, ikiwa ni pamoja na kwenda kusoma kwenye fani mbalimbali kule nchini China.
wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mama Tunu Pinda. Karibuni sana. Kwa heshima na taadhima, naomba sasa nikukaribishe Mheshimiwa Profesa Ndalichako ili uweze kutoa hotuba yako usiku wa leo. Karibu.
Tuendelee kusikiliza kile ambacho kinaendelea pale ukumbini.
Your Excellency Wang Ke, Ambassador of the People's Republic of China, Honorable Kayanza Peter Pinda, retired Prime Minister of the United Republic of Tanzania, Honorable Ministers present here and Deputy Ministers, Comrade Bashiru Ali, Secretary General of Chama cha Mapinduzi, Excellencies Ambassadors, High Commissioners, and heads of international organizations here present, distinguished invitees, ladies and gentlemen, good evening. I wish to start with this quotation, and this is a quotation from the first president of the United Republic of Tanzania, the Mwalimu Julius Nyerere. We wish to be friendly with all and will never allow our friends to choose our enemies for us. It is in pursuance of this doctrine that Tanzania is so happy in its new friendship with China, and China has extended her own hand to meet ours. We now have a friend, and a great new friend, and a friend from whom we were barred in the days of colonialism. The fears of others will not affect Tanzania's friendship with China, and more than our friendship with our countries would be affected by what these opponents say of them. I'll speak it, I'll try to translate in Kiswahili. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema haya maneno tarehe 26 mwezi wa pili 1965 kwamba sisi tunataka kuwa marafiki na kila mtu na hatuwezi kuruhusu rafiki yetu atuchagulie adui yetu. Na kutokana na huo msimamo kwamba Tanzania ilifurahia sana kuwa rafiki na China, na kwamba China ilikuwa imeonyesha dhamira ya kuwa rafiki na Tanzania. Kwa hiyo Baba wa Taifa akawa amesema kwamba China kama nchi ni rafiki na ni rafiki mkubwa, rafiki mpya na rafiki ambaye tulikuwa tunazuiwa kuwa rafiki yetu wakati wa ukoloni. Na akasema kwamba wasiwasi wa watu wengine hautaathiri urafiki wetu na Tanzania na urafiki wetu na watu wengine. Hiyo sio tafsiri rasmi, lakini ni maneno ambayo Baba wa Taifa aliyasema kuonyesha ni namna gani alikuwa anathamini urafiki kati ya Tanzania na China. Na haya maneno aliyasema akiwa China Beijing, mwaka mmoja tu, actually ni miezi kadhaa baada ya kuwa tumepata uhuru, kwa sababu aliyasema tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 65. Mabibi na mabwana, kwanza napenda kuwashukuru sana nyote kwa kuweza kujumuika nasi katika siku hii muhimu sana ambapo tunasherehekea miaka 55 ya kidiplomasia kati ya Tanzania na China. Miaka 55 ambayo rasmi ilianza tarehe 26 Aprili 1964 baada ya Tanzania na Zanzibar kuungana. Kwa hiyo leo tunasherehekea kitu kikubwa sana kihistoria, kuwa na urafiki ambao unaweza kudumu miaka 55 sio mchezo. Kwa hiyo ni urafiki wa kihistoria, urafiki ambao tumekuwa tukiheshimiana, lakini pia kuthaminiana na kutambua kwamba kila nchi ina mambo yake kama nchi. Ni urafiki ambao tumekuwa turuhusu kuingiliwa na mtu mwingine yoyote au kuingiliana katika mambo yetu ya ndani. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumeweza kuwa na urafiki wa aina hiyo katika miaka 55. Leo hii tusingeweza kukusanyika hapa kama isingekuwa misingi mizuri ambayo imewekwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mwenyekiti Mao Zedong, ambao kwa pamoja waliweka hii misingi ya urafiki kati ya Tanzania na China. Hawa viongozi wawili kwa pamoja kwa kweli walikuwa wamekuwa Na misingi ambayo ilikuwa inaenda pamoja, misingi ya kushirikiana na misingi ya kuhakikisha kwamba maslahi ya nchi mbili yanalindwa na kuheshimika kila wakati. Na ile nukuu ambayo nilianza nayo inaonyesha ni jinsi gani Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa na msimamo kuhusu urafiki, kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akatuchagulia adui au mtu ambaye anaweza akatuzuia sisi kuwa na uhusiano na nchi ambayo tunaona kwamba kwetu sisi tuna mambo ambayo tunakwenda kwa pamoja. Kwa hiyo ninafurahi sana na ninajivunia kusema kwamba urafiki huu kati ya Tanzania na China umeendelea kukua mwaka hadi mwaka, na tunafurahi sana kwamba viongozi ambao wamekuwa wakipeana vijiti katika nchi zetu hizi mbili, mojawapo ya mambo muhimu ambayo wamekuwa wanayafanya ni kwa
Na mtazamaji, hayo yalikuwa ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika ukumbi wa maktaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo kunafanyika maadhimisho ya miaka 55 ya ushirikiano wa kidiplomasia kati ya Tanzania na China. Na umesikia viongozi hao kutoka China, balozi wa China Wang Ke pamoja na waziri anayehusika na masuala ya elimu wa Tanzania Profesa Joyce Ndalichako. Punde ni taarifa ya habari, endelea kutazama TBC1.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawatangazia jumuiya ya wafanyabiashara na wananchi wote kuwa zoezi la usajili kwa ajili ya ushiriki wa maonesho ya 43 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam linaendelea. Katika maonesho haya kutakuwa na mikutano ya kibiashara au B2B katika sekta zote ili kuwa na masoko endelevu na ukuaji wa uchumi kwa maendeleo ya viwanda. Wafanyabiashara na wazalishaji watapata fursa ya kukutanishwa na wanunuzi kutoka ndani na nje ya nchi. Ili kushiriki katika mikutano hii, tafadhali thibitisha kupitia nambari za simu 0755383575 na kushiriki maonesho kwa namba zifuatazo 0655201315 au 0678867729 na barua pepe sac@tantrade.go.tz au info@tantrade.go.tz.
Ninawapenda wafanyabiashara wenye nia nzuri ya kuanzisha viwanda. Sitawaangusha.